Hapana shaka hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana Kizimbani. Tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu na kukutanisha na watu mbalimbali kutoka katika sekta mbalimbali hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lengo letu ni kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanaleta tija kwa jamii, lakini tunafahamu maisha yao ndani ya uongozi na nje ya uongozi, wakiwa ndani ya majukumu yao ya kawaida ya kila siku, lakini na nje ya majukumu yao. Leo mabibi na mabwana, na wakutanisha kwenu mkurugenzi mtendaji wa Grace Product. Ama hakika kuna mengi sana leo tutazungumza. Jina langu ni John Ndeki, mwambie na jirani Kizimbani imeanza sasa. Dakika 30 zenye ujazo wa kina kabisa tunakukutanisha hapa na watu mbalimbali. Leo niko na mkurugenzi mtendaji wa Grace Product Dr. Elizabeth Kilili maarufu kama Mama wa Neema ama Mama wa ZOAZOA. Yote haya tutafahamu majina haya yametoka wapi. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Na kwanza swali langu la kwanza kukuweka kwenye mudi ile ya kujibu, unatumia dakika ngapi kujiandaa unapona sasa natoka, nimekamilika, nafaa kwenda kwenye jamii?
Niwe mkweli, sijawahi kuexperience kwamba huwa natumia dakika ngapi, lakini inategemea na uharaka niliokuwa nao. Kama ni uharaka wa faster, dakika 5, 10, 15, it depends na uharaka niliokuwa nao.
Haya, karibu Kizimbani, nimekukaribisha kwa namna hiyo. Na moja kwa moja tuanze swali letu la kwanza. Dr. Elizabeth Kilili ni nani hasa? Mtu akikutazama anaona mafanikio yako ulionayo, anajua kabisa kwamba umekutana na kitu tu kimeshafanikiwa tayari, kama wengine ambavyo tumezoea kuona wanakabidhiwa kampuni au wanakabidhiwa biashara fulani. Lakini Dr. Elizabeth ni nani hasa?
Dr. Elizabeth ni Dr. Elizabeth kama unavyomwona. Dr. Elizabeth ni mama wa familia, lakini pia ni mama mchungaji kama unavyoniita mama wa neema, lakini pia ni mama mjasiriamali niliyobobea katika ujasiriamali. Na yote haya yametokana kutokana na malezi, makuzi ambayo nililelewa na marehemu mama yangu pamoja na baba yangu. Kwa hiyo walinitengenezea misingi ya uthubutu, na ndio maana unaniona leo siogopagi chochote. Yaani nikiamua jambo langu kulifanya, ninalifanya kwa sababu tayari nina ule uthubutu ndani yangu. Huyu ndio Dr. Elizabeth unayemuona hapa.
Dr. Elizabeth ni mwenyeji wa mkoa gani hasa? Tunakutana Dar es Salaam tu, lakini tunafahamu siku zote nyumbani ni nyumbani.
Yeah, Dr. Elizabeth ni Mnyamwezi ambaye ametoka katika wilaya ya Nzega katika kijiji cha Ndala. Yeah.
Mafanikio yako yalipatikana kupitia elimu ama ni ule kipawa tu unapewa na Mwenyezi Mungu? Unasema Dr. Elizabeth, utakuja kuwanusuru watu wangu kupitia njia hii. Labda tupate ile background kutoka chini kwamba ulisoma kufikia hatua hii.
Yeah, kama nilivyosema hapo awali, ni uthubutu ambao nilitengenezewa toka misingi ya ukuaji wangu na marehemu mama yangu. Namshukuru sana, lakini na ninatamani sana katika ile misingi ambayo alikuwa amenitengenezea na nimeweza kuifuata na leo niko viwango vya kimataifa. I wish mamangu angekuwepo, angeshuhudia hiki ambacho alinifundisha ambacho nakifanya. Lakini baada ya kuanza kupata maendeleo haya, mamangu aliniacha duniani.
Pole.
Kwa maana moja ama nyingine, sio kwamba nimesoma sana, no, mimi ni form 4 river, tena feria mzuri tu. Sina sababu ya kuongea uongo, lakini huwa naamini kwamba kufeli elimu sio kufeli maisha. Na yote hii nilishindwa kuwa nafanya vizuri darasani kwa sababu mama yangu mimi alikuwa ametulea sana katika maisha ya kutaka kuwa unajitegemea. Hakupenda kutufundisha maisha ya kuwa tegemezi. Kama hapo awali mama katika ukuaji wetu, mama yetu sisi aliwahi naye kuajiriwa katika jeshi la wananchi wa Tanzania, Lakini hakufanya kazi kwa muda mrefu, alifanya kwa muda mfupi tu. Walikutana wote jeshini na marehemu baba, wote walikuwa wanajeshi. Lakini alifika mahali akakata minyororo ya kuajiriwa na akaamua kujiajiri. Kwa sababu mama yangu mimi ni Mchaga, unajua tena Wachaga nao maisha waliolelewa acha kabisa ni ya mchaka mchaka.
Na biashara
Kwa hiyo na sisi mama alitulea kimchaka mchaka hivyo. Hapo unavyoniona nimechunga mbuzi, tumefuga mifugo ya aina mbalimbali. Nilikuwa na zamu ya kwenda kuchunga, nilikuwa na zamu ya kwenda shambani, nilikuwa na zamu ya kupika chakula. Kwa hiyo muda ambao sisi tunatakiwa tujisomee, mama hakutupa hiyo nafasi kabisa kabisa kabisa. Sana sana alikuwa anakuona ni kama unamwambia kwamba eti una homework ya shule unataka kwenda kujifungia chumbani kusoma. Alikuwa anatuita kama wavivu. Kwa hiyo anakufuata chumbani uko na bakola, anakutandika, kwa nini vyombo viko jikoni, eh? Sawa umepika, kwa nini dada aoshe vyombo? Dada anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unarudi unaniambia habari ya shule, habari ya shule ndio nini? Ni kusoma, utasoma shuleni. Kufika nyumbani, nyumbani kwangu nako kuna utaratibu. Kwa hiyo yani kwa hiyo hata ile hamu ya kusoma ikawa haipo.
ikawa
Yani unaenda shuleni kuondoa ujinga, lakini sio kama unaenda shuleni kusoma. Sio kama unanielewa. Mnarudi shuleni, wenzenu wanaenda tuition, wewe kama ni zamu yako ya kwenda kuchunga mbuzi, unaenda kwenye mbuzi. Kama sio kwenye mbuzi, unaenda shambani. Kama sio shambani, unaingia jikoni kupika. Kwa hiyo tumelelewa katika mazingira hayo kiasi ambacho unaenda shuleni na homework hujafanya. Kwa hiyo siku tukifika asubuhi sisi ni bakola tu, na kabla hujaenda shule lazima usafishe banda lako la kuku. Kwa hiyo wakati mwingine unatoka bila kuoga, hujanywa chai, unatoka mbio, ukifika tu getini unakuta tayari muda wa kuingia darasani na muda wa yani muda ambao umefika kufika shuleni umeshachelewa, kengele imeshagongwa, watu wako msako.
wewe unakuwa
Kwa hiyo unaishia fimbo. Ukimaliza fimbo za pale ulipobakwa na mwalimu kwa kuchelewa, bado kuna fimbo za darasani na kusubiri kwa sababu hujafanya homework. Kwa hiyo tumeishi maisha kwa tukawa kama watoto fulani wajinga. Unajua zamani wale watoto ambao mnakuwa ni hamjielewi, hamfanyi kazi za walimu, tulikuwa tunawekwa tunakaa chini. Kwa hiyo na mimi nilikuwa katika lile kundi la kuwekwa watoto wakae chini.
chini.
Sio kwamba mamangu alikuwa vizuri, ana maisha mazuri, ni mama mwenye hela zake, lakini acha kabisa. Siwezi kumlaumu pia kwa sababu niko vizuri. Fine, sikufanya vizuri shuleni, lakini nafanya vizuri huku mitaani. Kwa hiyo mpaka kuja kufanya hizi biashara nitakatisha tu kwa sababu historia yangu ni ndefu sana.
Ni ndefu sana, hatuwezi kumaliza, hatuwezi.
Nikisema niongee hapa hatutamaliza leo wala kesho. Kwa hiyo mpaka kuja kufanya ujasiriamali huu ambao unaniona, ni kuna sababu ambayo ilipelekea mpaka mimi kuweza kutengeneza hivi vipodozi. Nilichukulia changamoto kama fursa, ndio nikaweza kuanzisha kutengeneza hivi vipodozi.
Hii ni Kizimbani, na kama ndo kwanza unaungana nasi, mimi ni John Ndeki, niko na mkurugenzi mtendaji wa Grace Product Limited na tunazungumza mambo kadha wa kadha, na sasa tunaenda kwenye pointi yetu kubwa kabisa kwenye Grace Product. Wazo la kuanzisha Grace Product lilitokana tu na maisha ambayo uliyapitia, ama kuna changamoto nyingine ambayo ulikutana nayo ikakushawishi ukaona kabisa hii ni fursa mimi sasa ya kuweza kutoka kimaisha?
Ya, kama nilivyosema hapo awali, nilichukulia changamoto kama fursa ya kuweza kutengeneza hivi vipodozi. Sikuwahi kuwaza kabisa kama kuna siku moja mimi nitakuja kufanya, nitakuja kuwa labda mzalishaji mkubwa wa vipodozi, no, kwa sababu baada ya kumaliza shule mama nilijipigania mimi mwenyewe nikaenda kujisomesha usekretari. Kwa mimi ni secretary by profession, lakini sio kazi ambayo naifanyia. Lakini katika kufanya kusoma, baada ya kumaliza hapo nikawa napata pata vikazi sehemu mbalimbali. Lakini kazi yangu ya kwanza kabisa nilikuwa kama cleaner. Niliajiriwa katika ofisi moja ambayo ilikuwa inaitwa Sogea, ni ofisi moja
Yani mfanye usafi kwa lugha nyingine ya Kiswahili.
yes, yes. Ilikuwa inaitwa Sogea. Kwa hiyo niliajiriwa pale kama cleaner wa kufanya usafi, kuwapikia wazungu chai, nini nini, futa futa mavumbi, yani kuhakikisha ofisi inakuwa vizuri, kutumwa tumwa hapa na pale kama messenger, yani kazi kama hizo. Lakini kutokana na ile juhudi ambayo nilikuwa naifanya na nilivyokuwa naipenda ile kazi, Nikiwa mle ndani wale wazungu walinipenda sana. Mwisho wa siku wakaona mbona huyu dada anafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo wakanipandisha cheo. Wakaniambia kwani dada kuna chochote ambacho umefanya? Ndio nikawaambia kwamba nilijisomeshaga mambo ya secretary, kwa hiyo na knowledge ya secretary ya. Kwa hiyo wakanipa kazi ya kuwa secretary na mtu wa mapokezi, yani secretary and receptionist. Kwa hiyo nikawa nafanya hiyo kazi, wakatafuta dada mwingine akawa cleaner. Kwa hiyo nikawa naenda nakuwa hivyo. Sijui kompyuta, sijui nini. Najua tu chalanga lile typewriter ya. Sasa wazungu wale wakiwa wanaenda lunch, mimi naingia kwenye kompyuta zao, naanza kukorokochoa. Unajua bwana, ukiwa mbunifu ni mbunifu tu. Na korokochoa kwa wakija na kwa hiyo wanafoka. Kwa hiyo mimi nilijua sana Kifaransa, lugha ya matusi. Kwa sababu walikuwa wananitukana ile puta, yani nayajua vizuri sana. Lakini mimi sikomi. Kila akiondoka na korokochoa, kila akiondoka mpaka nikajikuta najua kompyuta. Kwa hiyo nilijua kompyuta kwa staili hiyo. Kwa hiyo nikaenda nikafanya kazi mpaka mkataba ukafika mahali ukaja ukaisha. Ulipoisha nikahamia Tarime. Tarime nikaenda kama kibiashara, lakini baadaye biashara kama haikufanya vizuri, nikaajiriwa, sio kama niliajiriwa, nikawekwa tu kama mwalimu wa kompyuta halmashauri ya wilaya Tarime, nikawa ofisi ya DO. Lakini sasa nikiwa pale, kwa sababu ya utendaji wangu wa kazi na juhudi yangu niliyokuwa nayo, ile halmashauri ikanipenda sana. Kwa hiyo pale nikachaguliwa kuwa kama mwalimu wa kompyuta. Kwa hiyo nikaanza kuifundisha halmashauri nzima pale, kwa dedi, kwa afisa utawala na nini. Nikawa napata posho yangu nzuri tu. Lakini huku tena nikaja nikapata kazi nje ya mtu mwingine alikuwa na stationery yake. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi asubuhi mpaka saa 9. Kufika saa 9 nakuja kwenye hiyo stationery ilikuwa inaitwa Two Brothers Stationery. Kwa hiyo nikawa nafanya pale hivyo hivyo, mambo yanaenda, mambo yanaenda, mwisho wa siku nikarudi mjini Dar es Salaam. Niliporudi mjini Dar es Salaam nikaanza biashara nyingine ndogo ndogo za hapa na pale, kauza kitimoto. Nimefanya shughuli nyingi sana. Lakini mwisho wa siku nikaanza kuchukua vipodozi vya watu nikawa naviuza.
Hapo hapo ndio tunapoenda sasa. Shughuli yetu inaelekea penyewe tunapopahitaji. Hii ni Kizimbani kutoka Top TV Plus. Mimi ni John Ndeki, niko na Dr. Elizabeth Kilili ambaye tutazungumza naye mengi hapa. Bado tuko nawe na tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Siondoke. Karibu tena, hii ni Kizimbani kutoka Top Plus TV. Jina langu ni John Ndeki, niko na Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Product, na tunaanzia hapo sasa. Ukawa unachukua vipodozi unauza.
Ya vipodozi vya watu nauza. Nikawa naenda hivyo, naenda nauza. Mwisho wa siku nikapata sehemu moja pale Muhimbili kwenye roundabout. Na mimi ninavyoongea kuna watu wengine ambao wananifahamu harakati zangu ambazo nimeanza nazo toka zamani, watakuwa wananielewa nini naongea hichi kitu. Kwa hiyo nikawa na kigari changu chekundu hivi, nikanunua na kispika. Kile kispika nikawa nimekirekodi. Wale wenye matatizo ya mba, utango tango, mapunye, ukurutu, fangasi, mwasho wa mwili, njoo ukutane na Dr. Elizabeth hapa. Kweli watu wakawa wanakuja wanajaa. Kwa hiyo nikawa nasaidia tu kwa kuuza vipodozi vya watu. Lakini sasa mwisho wa siku nikapata shida. Na shida hiyo ambayo nilipata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, vile vipodozi vikawa vinaniumiza sana. Nikaja nikajifungua mtoto. Kujifungua yule mtoto ambaye ndio huyu wa mwisho anaitwa Grace, nikaja kumpa jina la Grace. Akapata shida moja kubwa sana, ambapo alizaliwa akiwa na ngozi haisomeki, ana fungus midomoni zimetoka mpaka sehemu za nyuma. Mwisho wa siku dokta akaniita, akaniambia kwamba unajua kwa nini mtoto wako kila siku tunampa dawa hizi, dawa hizi, lakini mtoto haponi. Huyu mtoto alipata shida wakati akiwa tumboni. Vile vipodozi vilivyokuwa natumia vilikuwa vikali. Of course, nilikuwa natumia vipodozi vikali sana. Ambavyo yani ulikuwa hata ukiniangalia nafikiri hata picha hizo hapo unaziona. Yani dokta akaona hii ni bora muite na mume wangu. Kwa hiyo alimuita na mume wangu akasema tatizo ni mama ndio anamuumiza mtoto. Na alishamuumiza toka akiwa tumboni. Na ndio maana mtoto alizaliwa ana shida hii.
Shida hiyo.
Kwa hiyo cha msingi vipodozi ambavyo anatumia mke wako Sio salama, kwa sababu kumbuka kwamba sisi tunampa dawa kila siku, lakini tunapompa dawa mama anapaka vile vipodozi, bado anaenda anachukua lile titi anamnyonyesha, na lile titi tayari nimelipaka mavipodozi, ule mwili nimepaka vipodozi, bado namshika mtoto kwa maana moja ama nyingine.
Lina bakteria
Mtoto naye nilikuwa nampaka vipodozi
pasipo kujua kama unampaka
pasipo kujua. Kwa hiyo dokta akatuweka kitimoto, akasema 1 2 3, ikabidi mzee turudi nyumbani. Akaniambia umesikia alichokisema dokta, kumbe tatizo unaumiza mtoto ni wewe. Kwa hiyo alichofanya alikusanya vile vipodozi, akaniambia chagua kimoja, nikamchagua yeye. Kwa hiyo vipodozi alivitupa. Kwa hiyo pale ndio ilikuwa mimi salama yangu ya kuweza kuachana vipodozi vya Mbato Sumu na kuanza kutengeneza hivi vya Grace. Sasa ikawaje? Baada ya kuacha vile vipodozi ndani ya siku 3 ndugu yangu, naamini kwamba sio kwamba watu wanaotumia vipodozi kwamba wanapenda kutumia, hawapendi. Wanatamani kuacha, lakini hawana namna ya kuacha, hawajui wakiacha mbadala wake ni nini, kwa sababu unapoacha ni mateso.
ya kuacha. Yani ni sawa na mtu anayetumia mihadarati.
Yes. Ndugu yangu, ndani ya siku 3 mimi kwangu ilikuwa ni mateso. Mwili unaochoma, chunusi ndo kama nimeziita, ngozi ikakunjamana kama mzee. Yaani unakuwa kama kitu fulani hivi, alafu unatoka kama mamba si mamba, unatoka mapunye si mapunye, ni ngozi inawasha kweli kweli. Sasa ndani ya siku 3 mimi nilichanganyikiwa. Sijui nafanya nini. Nirudi kwenye vipodozi tena, narudije? Kwa sababu nikirudi namuumiza mtoto. Ndipo akili sasa ikaanza kucheza. Zile ndani za siku 3 yale maumivu niliyopata, ikabidi sasa nianze kuingia kwenye internet. Nijitafutie sasa usalama wangu mimi wa kuweza kurudisha ngozi yangu katika uasili uliokuwa nao mwanzo.
Tiba.
Sababu nikaanza kurudisha nyuma kwamba wazazi wetu wa zamani walikuwa wanatumia tu mafuta ya kawaida tu.
Na walikuwa
Na ukiwaangalia leo wazee wa zamani ngozi zao, yani kama za watoto najua. Wanapaka tu mafuta ya nazi ya kawaida, wanachemsha. Mafuta ya alizeti, unakuta mama kamaliza kupika hayo mafuta ya chakula, kaoga, kapaka mwilini.
kupaka mwili safi
Mimi nikasema, hebu ngoja nisome hivi vitu. Nikaanza kusoma mafuta mbalimbali, matunda mbalimbali, asali zinafanya nini kwenye ngozi. Nikaona kwamba inaweza ikafanya kitu fulani tofauti kwenye ngozi yangu. Kwa hiyo nikajifungulia kalabala hoteli kangu nyumbani, nikaanza mikorogo yangu ya asili. Nikaanza kupaka ndugu yangu. Nikaona kangozi kangu kanaanza kurudi vizuri, yani fine, unarudi kwenye uso, lakini huu ule mweusi kama mtu akiacha mara moja ile pap, ila sasa hii inalainisha ngozi inakuwa ya.
kama kurudi kwenye inalainisha ngozi.
Kwa hiyo ndio hapo sasa napokuambia kwamba nilitumia changamoto kama fursa kunipelekea kutengeneza vipodozi. Kwa hiyo mimi navishukuru pia kwa upande mwingine vipodozi vya Mbato Sumu ndio vimenipa leo biashara kubwa kama hii. Je, nisingetumia ningeweza? Kwa hiyo kila jambo wakati mwingine huwa lina makusudi. Aidha linaweza kuwa baya lakini likakutoa tena kwenye ubaya kukuleta kwenye uzuri. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyoanza kutengeneza vipodozi vya Grace.
Grace Product ilianza rasmi mwaka gani? Na yani hapo sasa ikatambulika kwamba sasa huyu ni mzalishaji wa bidhaa hizi.
Okay, kama nilivyosema hapo awali, baada ya kuzuiliwa na dokta na mwanangu nilimzaa mwaka 2008. Kwa hiyo mwaka 2008 ndipo nilipoanza ubunifu huu wa kutafuta namna ya kutoa ubaya niliokuwa nao kwenda kwenye uzuri. Ila rasmi kabisa kusajili kampuni nilisajili mwaka 2010 baada ya kuona sasa hapa nimesimama vizuri, kumbe kutengeneza vipodozi hivi inawezekana.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Elizabeth Kilili ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Product. Na mambo mengi ambayo tunazungumza naye hii leo, na moja kwa moja sasa tunazungumza vingine vya maswali ya papo kwa papo. Lengo ni hilo hilo moja, kwa sababu yeye ni mwanzilishi pia mkurugenzi. Jina la Dr. wengine wanasema taaluma ni dokta, ama umesoma ukapata shahada ya kuwa daktari, ama ni ile ambayo tunasema unapewa ya heshima.
Kwa kweli kutokana na kazi zangu ambazo nilizifanya, mimi mwenyewe sikio nilishangaa kwanza. Najua watu nimesema hapo awali mimi ni form 4 failure, si ndio? Lakini why inaitwa doctor? Yeah. Kutokana na kazi ambazo nimezifanya za kuleta mabadiliko katika jamii, nilishangaa tu siku moja nimekaa nikapigiwa simu kwamba dokta, Tunakuhitaji ofisini. Nikaitwa ofisi moja, nikaenda, nikaambiwa kwamba tumefuatilia shughuli zako unazozifanya. Wamefuatilia wapi wanajua wao, wakanitajia mpaka vitu ambavyo mimi nilishasahau, mpaka vijiji huko ambapo nilienda, kila kona, yani kazi zangu zote nilizikuta ziko kwao. Basi wakaniambia kwamba kutokana na wewe unafanya vitu vya tofauti sana katika jamii, kwanza unaishangaza dunia. Kwa hiyo tukaona kwamba wewe unastahili kupata shahada ya heshima ya udaktari. Nilishtuka kidogo kwamba ni udaktari mi? Sasa mimi siku zote nilikuwa naamini tu udaktari ni wale madaktari wanaotibu nini nini.
Wanatibu, ndio.
Kumbe kuna ipo pia ya utawala na biashara.
Ya, sawa.
Kwa hiyo mimi nilipewa ya utawala na biashara. Okay, nikapewa vigezo ambavyo wao walivyoviangalia ambavyo wakaona vinastahili, na kwamba wakasema kwamba wewe umefanya kwa vitendo, kufanya kwa darasani. Yaani umeingia moja kwa moja kwa vitendo na umefanya vitu vikubwa vya ajabu sana. Kwanza kuwasaidia tu maalbino, yaani walitaja nani nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea wao kuona kwamba mimi nastahili kupata hii shahada ya heshima. Yeah.
Ulipata tuzo ni Marekani ama Uingereza? Nafikiri utatukumbusha kidogo. Hii tuzo ilipatikanaje na ulishirikishwa vipi hadi ukafanikiwa kutoa hii tuzo, na ilikuwa na tuzo ya nini hasa?
Nayo ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Yaani mimi vitu vyangu vyote vinakuja yani kwa kushangaza tu. Kama udaktari nilipata mwaka 2016 na hii tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa nilipata mwaka 2018 katika mji wa New York nchini Marekani. Ilikuja barua nikiwa pale ofisini kwangu, na hiyo barua sikuisoma kama wiki mbili hivi. Sasa hiyo wiki ya pili imefika, nilikuwa na wageni, tukasema hii barua imekaa hapa muda mrefu, hebu ngoja niangalie kuna nini. Kufungua ndani na nikakuta kwamba Dr. Elizabeth, yani mpaka hapo ulipo sasa hivi una wiki tatu tunatakiwa uwe Marekani kwa ajili ya kupokea hiyo tuzo. Kashangaa, ni tuzo kwamba vipodozi vyangu vimefanyaje? Basi nikaanza kufuatilia, nikawa nimeshapewa na nini, nikaenda nikafuatilia visa, nikakata tiketi yangu, nikaenda Marekani. Kufika kule tukagaiwa tuzo yetu, lakini baadaye nilihoji kwa sababu unajua lazima unataka kujua ni ilikuwa kuwaje yani. Kwa hiyo unajua unapopewa kitu pia lazima ujue kwa nini unapewa kitu. Sio umepewa tu basi umekurupuka tu, hata ukija Tanzania hapo unaulizwa ilikuwa kuwaje, huna majibu. Kwa hiyo nikawauliza imekuwaje, yani nini kiliwapelekea na mlinionaje mimi mpaka mkaona kwamba nastahili kupata hii tuzo? Sababu tutakufuatilia sana katika mitandao yako ya kijamii, tumeona umeweza kuleta mabadiliko makubwa, umeweza kuwatoa watu katika uharibifu na kuwaleta kwenye uzuri, lakini pia umeweza kuingia ndani, una uwezo wa kusambaza. Yani waliongea sababu nyingi ambazo wakaona kwamba Grace Products anastahili kupewa tuzo, lakini pia waliona kabisa kwamba, na walichukua kabisa vile vipodozi, wanasema wakavipima, wakakuta ni kweli kabisa ninachokiongea kwamba kipodozi ni cha asili. Natengeneza kabisa tikiti kama tikiti, natengeneza kabisa avocado kama avocado, nachukua asali kama asali naweka. Na wao pia wanasema wakavitumia, wakakuta kwamba vimefanya vizuri sana kwenye ngozi yao. Kwa hiyo wakaona kwamba huyu mama anastahili kupata tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo hiyo peke yake ndio iliyowapelekea wao wakaona kwamba mimi nastahili kupata hiyo tuzo.
Dr. Elizabeth, una watoto wangapi?
Wa tumboni langu mimi mwenyewe nao wawili. Yeah.
Kuna wengine maana unasema
Of course nao watoto wengi sana wa kiroho, watoto. Unajua mimi ni mama mchungaji pia. Wako wengi sana, lakini niliwafyatua kwenye tumbo langu ni wawili.
Na kama ulivyosema wewe ni mama mchungaji, lakini tumejaribu kutazama watu wanaokuzunguka, asilimia kubwa una urafiki wa karibu sana na vijana. Kwa nini vijana?
Yeah. Mimi napenda vijana sana kwa sababu vijana mimi naamini ndio taifa la kesho. Na leo usipomjenga kijana na kumuinua kijana, sitakuwa nimeacha alama. Nia yangu na madhumuni ni kuacha alama, kwa sababu hichi kitu nilikiona sana kwa mama yangu. Mama yangu mnaye alikuwa anapenda sana vijana. Yaani hata siku mamangu alilala, niwe mkweli, alilazwa na vijana wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekirithi kutoka kwa marehemu mama yangu.
Ni kitu gani ambacho hutaki kabisa watoto wako waje wakipitia ambacho wewe ulipitia kwenye maisha yako?
Kitu ambacho sitaki watoto wangu wakipitie, sipendi watoto wangu wawe watu fulani kwamba labda wako kwenye maisha fulani classic alafu wakaona hawa wengine sio. Yaani siku zote huwa nawatengeneza sana watoto wangu kutengeneza rasilimali watu. Nawafundisha sana kupenda watu, nafundisha sana kuthamini watu, na hasa napenda sana watoto wangu wapende kuwajali watu wa chini, kwa sababu mtu wa chini siku zote ndo anayekufikisha pale. Yeah.
Nimeshuhudia watu kadhaa mbalimbali wakipata umaarufu mkubwa na kujulikana vyombo vya habari, basi wanaamua kuingia kwenye siasa. Na wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanatamani siku moja kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini.
Kusema ukweli sitamani. Hizi hizi nilizonazo kwanza zenyewe tu zimenizidi, kwa sababu niwe tu mkweli, yani sitamani.
Kitu gani ambacho upendezwi kabisa na vijana wa kileo wanachokifanya? Yaani ambacho ukiona unasema huyu anachofanya, huyu mbona anafanya vitu vya ajabu kabisa.
Yani sipendi, yani kama mtu ana talent fulani, ana kitu fulani ambacho kipo ndani yake, alafu hataki kufanya, anataka kuwa tegemeza, anapenda kuwa ombaomba. Mimi sipendi. Mimi napenda kijana ambaye atumie ule uwezo wake aliokuwa nao, ule ubunifu aliokuwa nao kuleta na yeye chachu au maendeleo katika jamii. Sipendi vijana kukakaa.
Nikushukuru sana Dr. Elizabeth. Hakika bado kuna mambo mengi, lakini muda nao sio rafiki. Ni dakika zetu 30 tu zenye ujazo wa kina, na hakika mtazamaji kajifunza vingi na kaona madhara ya kutumia vipodozi vyenye kemikali, viambato sumu, lakini pia hivi vya asili ambavyo vinapatikana Grace Product ambavyo unazalisha.
Yeah.
Nikushukuru sana, wakati mwingine tunaweza tukaja tukazungumza mambo mengine.
Na mimi nikushukuru pia, lakini ni waase tu Watanzania wenzangu, vipo vipodozi vya asili kutoka kampuni ya Grace Products, lakini pia bado unaweza kujipatia ajira humo vijana, kwa sababu kiwanda kipo, vipodozi vipo, vipodozi vinakubalika, vipodozi unaweza ukachukua hata na wewe ukaanzisha biashara yako na kufanya, kwa sababu chachu ndogo huchachua donge zima. Kijana, usiwaze tu kwamba uko darasani umesoma basi unataka kwamba ukapate kazi ya ofisini. Sio kweli. Hakuna kazi ya msingi na ya muhimu sasa hivi chini ya jua hii kama kujiajiri. Uko darasani unasoma, uko chuoni kweli unasoma, lakini kichwani kwako waza kuwa mjasiriamali.
Elimu iliyoshiba kweli kweli kutoka kwa daktari Dr. wa heshima, daktari wa heshima sio darasani tu, lakini hii kupewa udaktari wa heshima tunafahamu wako wengi, akiwemo Rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye alipewa udaktari shahada kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaona kwamba mimi sijasoma sana, lakini unaweza ukawa daktari pia. Nilikuwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Product Dr. Elizabeth Kilili. Jina langu ni John Ndeki Kizimbani. Mwisho Kizimbani ni Kizimbani nyingine ambayo inafuata. Dakika zetu 30 tu zimesheheni mambo kadha wa kadha, na kukumbusha, ukiamua kupanda pantosha utavuna pankosha. Utazamaji mwema vipindi vinavyofuata.